Ya jana ya mechi ya kwanza tulipata kama mchekea, lakini mechi ya jana tulikuwa ngumu zaidi ya. Kwa hiyo ule ubora, na tusahau ligi yetu ndio inapojiuza kwamba kuonekana kwamba ligi yetu
Ina ubora kwenye zile tano za juu.
ina ubora mkubwa sana, kwa sababu kama unaona wachezaji jana wanajituma hivyo. Yani mimi kiujumla jana tuliweza kuwashika kwenye eneo la kiungo baada ya kutoka Yusuf Kagoma. Mwalimu alichokifanya, Faisal akashuka kucheza kama namba 6, Sheani kwenda kucheza kama namba 10. Kwa hiyo unaona kuna ubora tuliwapoteza, kwa sababu kuna muda walikuwa washamzoea Kagoma wale. Kwa sababu unaona hata Kagoma jana alikuwa na pressure kubwa sana, kwa akishika mali anapoteza, anakuja kuchukua mali. Kwa hiyo baada ya kuingia Faisal pale nafasi namba 6, namba 10 akaenda Sheani pale. Unaona kabisa mipira inaanza kupigwa pembeni, hata unaangalia goli tunapata ile goli mpira ambao umetoka katikati kwa Idi Semanado kuipiga pembeni, Kapombe anamalizia.
Kapombe anafunga.
Kwa hiyo nimeona mfumo wa kocha alifanya vizuri kwa sababu aliona katikati wametushika, tufanye mipira kupiga mirefu ya pembeni. Kwa hiyo ni ubora wa kocha kwanza na benchi la ufundi alikuwa anaweza tuwape sifa zao, kwa sababu bila hivyo sidhani kama tungeweza kupata ushindi.
Inaweza kuwa tofauti. Achem, wewe ni sehemu ya hamasa ya Taifa Stars na ni mtu ambaye umekuwa unaamini kwa miaka mingi na pia umekuwa unapata nafasi ya kusafiri na timu kwenye zile game za kufuzu AFCON, ulikuwa sehemu ya kikosi. Inawezekana watu wanasema bwana, kwa sababu ya ligi yetu na baadhi ya mataifa ligi zao zilivyo, sisi hii ni saizi yetu. Wewe unaona ni mwendelezo wa ubora unaongezeka au tupo kwenye mashindano ambayo hichi tunachokipata kutokana na wachezaji wetu na ligi yetu, haya ni mashindano ambayo hiki tunachokipata ni saizi yetu na inatakiwa tupate zaidi ya? Unaona maendeleo au tupo kwenye mashindano ya level yetu?
Kwanza tupo kwenye mashindano magumu. Huwezi kusema mashindano ya level yetu.
Na tukisema mashindano ya level yetu maana yake kwamba kiuwezo wetu hatutaki kuwa na excuse na haya mashindano, kwa maana ya kwamba tunayamudu.
Maana yani tunayaweza. Yani kiujumla hapo ni kusema kwamba si tupo kwenye ubora wa juu. Ndio maana yanaonekana kama mashindano ambayo yapo kwenye size yetu. Ukisema hivyo maana yake tukisema tupo kwenye mashindano ambayo yapo kwenye level yetu ni kwamba timu isingekuwa AFCON sasa hivi. Lakini ukweli ni kwamba timu ipo AFCON na kwenye chani tupo na tunakiwasha.
Na kwenye chani tumekiwasha.
Kwa hiyo maana yake ni nini? Ni kwamba timu yetu sasa hivi imekuwa ni bora zaidi kutokana na mazingira ambayo yamewekwa na viongozi wetu, viongozi wa TFF, viongozi wa mpira wote wana utulivu mkubwa kuhakikisha kwamba soka linapiga hatua. Sio tu timu ya taifa, hata ngazi ya vilabu sasa hivi. Ukiangalia sisi tunapeleka timu ngapi kwenye michuano yetu ya kimataifa? Timu 4.
Timu nne.
Kwa hiyo ubora hapo umekuwa ni mkubwa. Kwa hiyo ni moja kati ya nchi ambazo zinapeleka timu 4 na sisi tupo. Kwa hiyo mimi hapa nasifia kwanza kwenye uongozi wote wa mpira Tanzania. Wamefanya kazi kubwa sana kuupandisha mpira wa nchi. Na mpira umepanda na sasa hivi tunaweza kucheza na kushindana na kila timu. Ukiangalia kundi letu namna lilivyo na ukiangalia michuano hii namna ilivyo, ni wazi kabisa unaona kabisa Taifa Stars tutaweza kupata kitu kwenye hii michuano. Na lengo kubwa la timu yetu ni kuchukua ubingwa wa Afrika ambao ubingwa wa CHAN. Kwa hiyo nafasi ya kuchukua ubingwa huu sio kwa bahati mbaya, ni kwa vile tunavyocheza. Tulipewa game ya kwanza kitu cha tofauti, lakini pia tumeletewa kitu kingine kabisa kwenye mchezo wa pili dhidi ya Mauritania.
Mauritania.
Kwa hiyo hata mchezo wa tatu tarehe 9 utakuwa hivi hivi, yani utakuwa tofauti. Kwa sababu kila timu inamwangalia mpinzani wake, namna itakavyomuona mpinzani wake inakuja kutokana na ilivyokuona yenyewe. Kwa hiyo wewe sasa usipobadilika, unaweza ukajikuta unaingia matatizoni.
Chemu, ukiwa unatoa of course pongezi hizo kwa namna ambavyo mpira umekuwa. Tulifanya assessment moja siku moja hapa, tulikuwa tunaangalia kikosi ambacho tulifuzu nacho AFCON. Tukaangalia tukija kwenye CHAN, tukawa tunasema ukiangalia mfano kama Wakanda mtoka kuzungumza hapa, na of course moja kati ya eneo ambalo limekuwa lina ubora kwa upande wa Taifa Stars ni eneo la safu ya ulinzi, hususan wale kwenye ile eneo la mabeki, hususan wale wakati.
Kuanzia katikati kurudi kwa mabeki.
Ukitazama tulisema kwamba kutokana na level ya vilabu ambavyo vimeshiriki mashindano ya kimataifa Simba na Yanga, idadi ya wachezaji inayotoa, ukiangalia Azam, ukiangalia labda na Singida, labda vilabu vingine, tulisema tuna kila sababu ya sisi kufika mbali kwenye haya mashindano. Tukatolea mfano kama Burkina Faso wamekuja na kocha wa under 20, si ndio? Wachezaji wengi ni wale wa chini ya under 20, si ndio? Nafikiri watu ambao wamekuja na full mkoko ni Algeria. Algeria wao ndio katika wale wakubwa. Wale na Morocco, yani wale tupo nao juu kule. Wale wamekuja na full mkoko. Lakini mataifa mengine tumeyazidi ubora wa ligi, wengine wamekuja na vijana na wengine ubora wa timu zao kubwa huwa ni wachezaji wanaotoka nje. Kuna kila sababu ambayo wewe unaweza kusema kwamba Kwa haya mazingira yalivyo, sisi tujiweke kule kwa Algeria na Morocco kwamba haya mashindano sisi nusu fainali au fainali au ubingwa, tujipe hilo deni kwa ambacho umekiona mpaka saizi.
Ya kwa hapo sisi tuko kwenye yao, kwa sababu sisi lengo letu ni kuchukua ubingwa. Nadhani hata fikra za Algeria nao lengo lao ni kuchukua ubingwa. Ukiangalia Morocco nao ni kuchukua ubingwa.
Ubingwa.
Kwa hiyo sisi lazima tutacheza fainali au nusu fainali, kwa sababu timu yetu kwanza ina wachezaji ambao wapo tayari kwa kushindana. Ni wachezaji ambao hawajitafuti, wanafanya. Yani wapo kwenye wakati wao sahihi wa kupambana. Kwa hiyo mimi naamini hata nimeangalia ile Algeria, nimeangalia Morocco, nao wapo kama sisi. Kwa hiyo moja kati ya timu kubwa tatu za juu kwenye hii michuano, Tanzania tupo. Kwa hiyo ni sisi, Algeria pamoja na Morocco. Ila hizi timu zingine kwa mfano kama
Hiyo unaacha kama matamanio au unasema kama ni yani ili tuseme tumefanya vizuri inatakiwa tuwe huko juu. Unaacha kama ni matamanio yako au unaamini benchi la ufundi linapaswa kuhakikisha kwamba linapambana kwa jeshi walilonalo tufike kule?
Benchi la ufundi, wachezaji, mpira sio wa maneno. Nafikiri sisi mashabiki kazi yetu ni kuongea. Lakini benchi la ufundi, fikra zangu mimi pengine benchi la ufundi tofauti wanavyofikiria na mimi. Ila wote kwa pamoja lengo ni kwenda kuchukua ule ubingwa. At least hata tukiukosa tuishie hata finali. Lakini hatulazimishi, kwa sababu mpira dakika 90 unaweza ukafungwa na timu ambayo wewe umeidharau kabisa ikakushangaza. Kwa hiyo wote tunaamini timu yetu itafanya vizuri kutokana na Watanzania sasa hivi wameamka. Watanzania wengi tunaiamini timu yetu. Watanzania wengi wanafurahi kuona timu inafanya vizuri. Mechi mbili, pointi 6, tumeshinda magoli 3, hatujaruhusu bao hata moja. Kwa hiyo ni wazi kabisa kwamba timu ipo kwenye moto. Timu ipo kwenye kasi ya hatari zaidi kuelekea kwenye ubingwa, na timu nyingi nilivyoziona inawezekana sisi kufika fainali.
Bana, yes, huyo ni Akilimali MAKAME Chem, shabiki wa Young Africans lakini pia mtu wa hamasa wa Taifa Stars. Na ushindi wa hapo jana wa Stars unafanya sasa kuwa imepata ushindi katika michezo mitano mfululizo katika mashindano yote. Maana kuna kiwango cha sasa, kuna hii current form ya Stars wamekuwa na mwendelezo mzuri zaidi wa matokeo. Kwa hiyo furaha au tunasema ile consistency ya upatikanaji wa matokeo ya ushindi na kitu ambacho pia kinatengeneza saikolojia ya wachezaji kujiamini, tunasema kwamba wapo vizuri. Huyo ni kocha Hemedi Morocco ambaye kwa kiasi tayari ana experience ya mashindano makubwa. AFCON zote ukitoa ile ya 80, AFCON zote hizi hapa katikati amekuwepo kama kocha, na hii nyingine pia ametupeleka, tunaamini ataendelea kuwepo yeye. Lugano, ukiwa kama mwanahabari, jana moja kati ya kitu ambacho kilitokea kwenye mitandao ya kijamii ilikuwa ni bato la kuposti wachezaji. Kuna ambao walikuwa wanaposti pacha ya Bacca na Job Kapombe, ukikaa hivi Mudathiri ambaye alikuwa man of the match, ukirudi hivi unakutana na Faisal, kila mtu anazungumza cha kwake.
Ndio.
Baadaye nikasema jamani, mbona watu kama mnamsahau Nado ambaye pia amekuwa na moments. Kwa namna ambavyo ushereheshaji mitandaoni, kila mchezaji anapewa credit. Tuna timu bora kwa sasa.
Naweza kasema tuna timu bora kwa kila kitu ambacho amekifanya. Lakini pia tuna kocha bora. Tujivunie kwamba tuna kocha bora Morocco.
Bora.
Hatukuwahi kuwa na kocha mzawa ambaye ametufikisha hapa alipotufikisha.
Kwa maana ya matukio iliyopita.
Nadhani ni miaka 80 iliyopita huko.
Kwa Joe Bendera.
Joe Bendera na walitufikisha hatua hizo, lakini kwa sasa Morocco. Kwa hiyo tunaweza kuzungumza kwamba tuna kikosi bora. Ni kwa sababu pia hata kujituma kwa wachezaji wenyewe tumeshaona. Jasho imemwagika pamoja na damu. Kwa hiyo tuna kila sababu kupongeza jitihada, na pia serikali yenyewe imeenda kuwaongezea ile morali ya kufanya kitu kwamba bwana tunaweka mzigo hapa, mkishafanya hivi mnafanya kitu. Lakini pia kuwepo na mashindano, timu zetu kushiriki mashindano makubwa imetusaidia kwa kiwango kikubwa kujiamini.
Kwa maana hizi club level.
Yes, of course. Unaweza ukaona kama Mudathir Yahya anakuwa man of the match. Kuna vitu walikuwa wanavifanya vya ambavyo vina ukomavu ndani yake.
Na ukomavu.
Utaanza kuona kuna sehemu kama itaka kumtoa kwenye njia. Kama unakumbuka Mauritania walikuwa na viungo wengi katikati pale.
Kwa viungo wengi, yeah.
Kwa walikuwa wanamvuruga. Huenda kama usingekuwa ukomavu angemrukia mtu labda hata shingoni, kwa sababu kuna namna ambavyo alikuwa anafanya, lakini ukomavu kasaidia kumpoza na kumtuliza.
Kasaidia.
Kwa hiyo tuna timu, lakini pia tuna wachezaji ambao wamekomaa kichwani. Na hata mwalimu, mimi nimpongeze Hemed Morocco.
Na unajua baada ya mechi ya kwanza nakumbuka Hemed Morocco baada ya ile game alisema hii ndio timu bora. Yani anasema kwamba sasa hivi tuna timu nzuri, ni Taifa Stars bora.
Kwa hiyo kwenye point hiyo unaishi naye kwamba kwenye miaka yako yote ya kuripoti matukio ya timu ya taifa, hii ni moja kati ya timu bora.
Naishi nayo. Nitakuwa nakosea heshima wengine, lakini kwa sasa tunaweza kuzungumza kwa sababu ya matukio ambayo yako sasa hivi mezani.
Na Lugano inawezekana sio issue ya mmoja mmoja kwa sababu sisi tunazungumza timu Inawezekana ule muunganiko, of course kuna time na kusema nani hawa timu ya taifa ya England walikuwa na wachezaji wazuri lakini hawakuwa na timu bora.
Kama timu. Unajua tukienda kimatukio kwa sasa hivi tunataka tuzungumzie tukio hili. Lakini unakumbuka kipindi kile tunatakiwa kuvuka kuelekea AFCON, tunafunga Uganda na vitu kama hivyo. Pia tuliongea kama hivi hivi. Ndio hawa wachezaji wetu. Kikubwa mimi ninachokitazama ni kujituma.
Lakini sio kwamba Lugano baada ya AFCON ile, si ndio? Hapa katikati kumekuwa kuna hiki kizazi ambacho kimefuzu AFCON ya pili. Si ndio?
Of course, of course.
Kimefuzu AFCON ya pili na ukimtoa labda kina Samatta, ukiwatoa kina Msuva, labda na kina Himidi, kina Nova, wengi wao ndio ambao wapo kwenye hii chani.
Fei naye alikuwepo kule, naye alikuwepo.
Kwenye hii chani. Nasema wewe ukitoa kina Fei, Kapombe, si ndio?
Ah, okay. Yeah, yes, of course.
Fei ambao walikuwepo ile, tunaenda baada ya ile 2010 ile ya Misri.
Ya Misri.
Lakini kuna kizazi ambacho kilikuja hapa na sababu ndio maana nazungumza, kilicheza AFCON ile ya Ivory Coast, si ndio? Kimekuja kimefuzu AFCON nyingine kwenye chani ndio tunaona hawa hapa, lakini hata ule ushiriki wetu kwenye michezo ya kufuzu World Cup unaona pia kuna kitu na sababu kocha anaangalia kwamba hawa watu wako kwa pamoja, kwa sababu kama nani mfano tumemtaja Bacca na Job walianza na call up ya kwanza ya Adel Amrouche, mechi na Algeria hivi, mechi ya Algeria away, toka pale hawa watu
Kitu kama hicho, ya.
Na labda nimsaidie Lugano kwenye engo moja. Kwangu mimi huu mtazamo wa kikosi bora naweka kwenye kizazi.
Kizazi.
Na kizazi sio mwaka mmoja wala sio miezi 6. Kizazi tunaweza tukaipa labda miaka 5, miaka 6 ama miaka 7. Kwa hiyo tukisema kikosi bora labda cha Stars, mimi naweza nikarudi mpaka 2019 mpaka tulipo leo hii. Kwa sababu tuna wachezaji wengi ambao walikuwa 19 na mpaka leo hii bado wapo. Sasa tukireflect labda miaka ya nyuma na mafanikio ambayo tuliyapata kipindi hicho na mafanikio ambayo tunayapata sasa hivi, naweza nikaungana na Morocco kusema kwamba sasa hivi tunapata mafanikio makubwa zaidi, ambayo haya mafanikio yanaweza moja kwa moja yakaqualify kukifanya hiki kikaitwa kizazi bora.
Tuna timu nzuri. Bora.
Hatuongelei wachezaji bora.
Mmoja mmoja.
Maana tukiongelea wachezaji bora kuna kina Sunday Manara Computer, kina Edibily Lunyamila, sijui kina Mohamed Hussein Machinga huko nyuma walikuwa hatari kweli kweli.
Wakina Ngasa,
Na sasa hivi yes, kina Mrisho Alpha Ngasa. Sasa hivi tuna wachezaji ambao ya wanaweza akawa sio bora sana, wanaweza akawa na viwango vya kawaida, lakini mafanikio wanayoyaleta kwenye taifa hili, Yes, yani wamezalisha kikosi ambacho kinaweza kikawa kimetupeleka kwenye michuano mingi, kinafanya vitu ambavyo hata huko nyuma hatukuwahi kuwa navyo.
Wametoa timu bora.
So kwa sababu hiyo mimi naamini wana qualify kuitwa kizazi bora.
Lakini pia tutenganishe, kuna AFCON na CHAN. Tukisema ni kikosi bora cha CHAN.
Ni mwendelezo huo huo.
Tukisema kikosi bora cha CHAN, mimi nakubaliana na hicho kitu.